Sports Vibe.
Yes, mambo vipi mtazamaji Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa inaitwa Sports Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale matukio ya kimichezo, lakini pia tunakuletea uchambuzi kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Lakini wote kwa pamoja, jambo kubwa ambalo limetuleta kwa pamoja hapa ni kuhusiana na mchezo wa tarehe 23 siku ya Jumapili, ambapo ni mchezo ambao unatazamiwa na watu wengi, Kariakoo Derby, Simba lakini pia Young Africans katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kila ifikapo mechi kama hizi hapa, mambo yanakuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia maeneo mbalimbali, kwa sababu ni mchezo ambao una watazamaji wengi, lakini pia ni mchezo ambao unafuatiliwa kupitia maeneo mbalimbali. Leo kupitia Sports Vibe, sehemu moja tu tutakwenda kuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na mchezo huu hapa. Nipo na mchambuzi kama unavyomtazama. Bana, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Safi kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ebana, tunaotazama mchezo wa tarehe 23 Kariakoo Derby, Simba lakini pia Young Africans. Wengi ambao wanatazama kupitia Sports Vibe wangependa kufahamu kuhusiana na tathmini kuelekea mchezo wa tarehe 23. Huu mchezo tunaotazama utakwenda kuwa mchezo wa aina.
Mchezo wa tarehe 23 ni mchezo mgumu sana katika hivi vilabu viwili. Unajua ni Kariakoo Derby, pia ni Dar es Salaam Derby, huwa ina pressure kubwa nje ya uwanja, lakini nafikiri kwa wachezaji sioni kama kuna pressure kubwa kama mfano wachezaji wakubwa ambao wako mle ambao wameshacheza hizi dabi nyingi, mfano kama Jonas Mkude ashacheza karibuni dabi 20 na kuendelea. Kwa hiyo siamini kwamba kwao itakuwa ni pressure kubwa. Pressure kubwa iko nje ya mashabiki huko.
Okay, sawa, tunaelekea kupitia mchezo huu hapa wa Kariakoo Derby ambapo kwa asilimia kubwa ukipita kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wanaamini kwamba ni mchezo ambao utakuwa wa pande moja. Tunazungumzia Young Africans kwa sababu ya sajili ambao wameweza kuzifanya this time tofauti na Simba. Watu wengi wanaamini hivyo. Kwa upande wako ukiwa kama mchambuzi, tunaelekea mchezo wa tarehe 23. Una mtazamo gani kuhusiana na mchezo huu hapa?
Kwanza hilo swala la kwamba ni mechi ya timu moja, waifute hilo kitu. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri, inafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. Ukiangalia Yanga pia wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Dabi siku zote haiwagi hata kama Simba ungekuwa vipi. Hata Simba leo uichukue labda mfano Mtibwa uvalishe jezi za Simba wacheze na Yanga, bado itakuwa ni mechi kubwa sana, itakuwa ni mechi ngumu kwa vilabu vyote viwili hivi. Kuhusu swala la ugumu wa mechi, nikiangalia mfano kama Young Africans wana timu nzuri, pia Simba Sports wana timu nzuri. Kinachofuatia hapa ni uwezo wa makocha, wanaingia na plan gani kwenye mechi hizo, wanaingia kwenye plan ya kila mtu anataka kushinda. Mfano nani Mgunda ili awe vizuri inabidi ashinde, Nabi inabidi awe vizuri lazima ashinde. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana siku ya kesho. Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji watoe pressure, waangalie jinsi gani wanaweza kupambania timu zao.
Okay, sawa. Kwa upande wa vikosi kuelekea mchezo wa tarehe 23, tuanze katika upande wa Young Africans. Ukiwa kama mchambuzi, ungependa kuona Yanga ikianza vipi, lakini pia tukihamia katika upande wa Simba?
Young Africans anawaona kwamba hawatobadilika sana, japo wanamkosa mtu kama Bernard Morrison mechi ya kesho, lakini naamini hawatabadilika sana, watakuwa wataenda vile vile. Kama sio Faridi kuanza kwenye winga, basi ataanza Tuisila Kisinda au Jesus Moloko. Nikiangalia pia Simba bado watakwenda vile vile, kwa sababu timu Simba bado wana timu ya ushindi, kwa sababu timu inayoshinda ndio inatakiwa icheze. Nikiangalia mfano vikosi, mfano kama Young Africans, nikiangalia golini lazima waanze vile vile na Joel Diarra, pembeni lazima Juma Shaban, kushoto mwalimu atachagua yeye option ya kuanza na Kibwana Shomari au Lomalisa. Katikati kunaweza kuwa kuna mabadiliko kwa sababu ya kimfumo wa timu na timu gani unaenda kupambana nayo. Lakini naona center back watakuwa wale wale, ni Yannick Bangala pamoja na nani? Yannick Bangala pamoja na Dickson Job. Namba 6 pale kama kawaida ni Khalid Aucho. Nafikiri mwalimu, maana mwalimu anapenda kuwatumia wachezaji wawili kwenye timu moja, ni Faisal Salum pamoja na Aziz Ki. Naamini kwamba Faisal atacheza kama old midfield kama namba 8. Pia nikiangalia kule mbele Tuisila Kisinda namuona akianza mechi hiyo pamoja na Farid Musa.
na Fiston Mayele pamoja na Aziz Ki nyuma yao.
Okay, sawa, linapokuja suala la dabi, mchezaji Chama anakuwa hayupo vizuri kupitia mechi hizo hapo. Ipi nafasi ya Chama kupitia mchezo wa tarehe 23 kesho siku ya Jumapili?
Chama ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye brain kubwa. Kwangu mimi nasubutu kusema sijaona namba 10 kama Clatous Chama kwa hii Tanzania. Lakini yeye mwenyewe kama mchezaji, maana kuna mechi inasemwa kwamba Chama kila mechi anapoingia, kila anapocheza na Yanga, kila mechi anapocheza na Yanga anakuwa yuko out of form. Sasa hivi nitakia yeye mwenyewe akaje tathmini, kwa nini mimi nasema hivi? Na uwezo mkubwa, na uwezo wa kucheza, na uwezo wa kufunga, na uwezo wa kutengeneza, naweza kufanya timu icheze vipi. Kama Chama ataamka vizuri, Yanga watapata tabu sana mbele. Kama Chama ataamka vizuri na kama atajitathmini kwamba apambane, akimbie kilomita hata mfano akimbie kilomita hata 7 tu, dakika 90 atembee kilomita 7, atafanya mambo makubwa, na Yanga akifanya makosa anaweza kaadhibiwa na mchezaji huyo.
Kwa upande wa Yanga ni mchezaji gani ambaye unampa nafasi nzuri ya kufanya vizuri kupitia mchezo wa Jumapili tarehe 23, mchezo ambao unatazamwa na watu wengi?
Kwa upande wa Yanga, mtu ambaye namwangalia anaweza kufanya vizuri sana Fiston Mayele na Faisal Salum wanaweza kufanya vizuri kama nao wakiamka vizuri na wakauchukulia huu mchezo kama fainali yao, kwamba ni lazima tushinde. Maana ukisema kwamba lazima ushinde, basi unajue ni fainali mwanzo na mwisho. Lazima nikimbie. Mfano kama Faisal akisema kwamba akimbie kilomita 10 tu, kilomita 10 uwanjani dakika 90, atakuwa amerotate kazi nyingi sana za wachezaji wengi, na atakuwa amewapa mtihani mkubwa safu ya kiungo ya Simba ambao wanacheza Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti. Akikimbia kilomita 10 kwa dakika 90, au viungo wawili watapata tabu sana, baadhi na fouls zitakuwa nyingi kama ataamka vizuri. Fiston Mayele na yeye kama ataamka vizuri, Simba pia watakuwa na changamoto, japo Simba naona ni wagumu kufungika kwa sababu wana michezo mingi, wameruhusu goli moja tu juzi ya klabu bingwa, lakini walikuwa hawajaruhusu ndani ya michezo karibuni 6 kama sijasahau, hawajaruhusu goli wavu wao kuguswa. Lakini naamini kabisa Simba wana safu ya ulinzi ambao inatimiza majukumu yao, lakini pia kama watafanya makosa wakamwacha Faisal awe free bila kumbuguzi, Fiston Mayele aka zile mipira kana mfikia Fiston Mayele mara kwa mara, itakuwa ni hatari kwao.
Okay, sawa, ni mechi ambayo inatazamiwa kuwepo na bato kati ya Nabi lakini pia Juma Mgunda, kocha mzawa. Tunafahamu kwamba Mgunda anaingia katika mechi hii hapa kujenga heshima katika mechi ya dabi, kwa sababu ili uweze kujenga heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba lazima umfunge mtani. Lakini kwa Nabi anakwenda kusawazisha yale makosa ambayo ameweza kuyafanya katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Unampa nafasi nani, Nabi, Mgunda, kupitia mechi ya kesho?
Jonas Juma Mgunda anamjua sana Nabi kwa sababu ameshakutana naye mechi nyingi, na tukivuta kumbukumbu ni mechi ya finali ya FA Cup kati ya Young Africans na Coastal Union ambayo ilitoka sare ya bao 3-3, Yanga wakapita kutumia mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Juma Mgunda anamjua sana Nasri Nabi, rotation yake ya kikosi, anamjua jinsi anavyocheza, na pia Juma Mgunda anajua Yanga inacheza vipi kwa sababu mmeshakutana nayo mara kibao. Sio kocha mgeni ambao kwanza sio kuisoma Young Africa ngoja anatumia sio mfumo gani, sio anaondoka na mchezaji gani, sijui wapi na mtu Juma Mgunda anajua Yanga vizuri, na na imani kama atacheza karata zake vizuri, timu yote inaweza kaondoka na ushindi.
Okay, sawa tu, maneno ambayo tungependa kumaliza na watu ambao wanatazama kupitia Sports Vibe ndani ya Wanaharakati TV kupitia mechi ya tarehe 23, ni yapi ambayo wangependa kuyasikia this time?
Hiyo mechi kwa wanaonitazama niwaambie kabisa kwamba ni mechi ngumu. Tukisema kiufupi na kitaalamu, ni mechi ambayo inatakiwa vichwa vitulie sana vya wachezaji. Mfano kama wachezaji ambao wanacheza kwenye kiungo. Mimi huwa ni shabiki sana ya kwenye kiungo. Naamini kwamba ukicheza vizuri kwenye kiungo unaweza ukaamua mechi. Watu ambao wanaenda kuangalia sana ni watu wanne wanaocheza kwenye kiungo. Kama sio wanne basi watakuwa ni sita, ambao ni watatu kwa Simba pia watatu kwa Yanga. Namzungumzia Mzamiru Yassin upande wa Simba, namzungumzia Sadio Kanouté na Clatous Chota Chama. Au wakiwa kwenye ubora wakatimiza majukumu yao wataifanya Simba kushine kila pembe ya uwanja.